Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Leo nitaelezea kwa ufupi sana juu ya habari ya kinga ya mwili. Karne hii tuliyo nayo ni karne ya 21 ambayo tumeingia mwaka 2001. Ni karne ambayo kwa kweli tumepata changamoto nyingi tofauti tofauti ambazo kwa kweli kila zinapoingia zinaenda kushusha kinga ya mwili. Tuna changamoto ya magonjwa mbalimbali kama tunavyozungumzia ugonjwa wa ukimwi, yani HIV. Nakumbuka nao una aina mbili, HIV-1 and HIV-2. Lakini vivyo hivyo kuna magonjwa kama SIV, Simon Immunity Virus, lakini vivyo hivyo tuna magonjwa hiyo wanaita SHV, Simplex Herpes Virus, SHV, ambayo nayo pia ni aina ya virusi vinavyoweza kumwathiri mwanadamu na kumpunguzia kinga ya mwili. Lakini vivyo hivyo mfumo wa maisha tunayoishi na utafutaji wetu wa kila siku unaweza ukasababisha pia tukajikuta kinga zetu za mwili zinapungua kila kukicha. Na ndiyo maana nikashauri kwamba leo nitaenda kuelezea sababu za kushuka kwa kinga ya mwili na jinsi ambavyo tunaweza tukazirudisha kinga zetu za mwili kwa kutumia vyakula na virutubisho tiba tunavyovitumia kila siku. Kama nilivyoweza kuelezea sababu zinazosababisha kushuka kwa kinga ya mwili kwamba ni magonjwa, hasa magonjwa ya maambukizo yanayosababishwa na viini hai katika damu, yani microorganism. Kama tulivyoweza kuzungumzia habari ya HIV, coronavirus, HSV ambayo ndio hivyo Simplex herpes virus, ambazo nazo zinaweza zikasababisha kinga ya mwili kupungua, ikiwa ni pamoja na mfumo wa maisha tunayoishi, ikiwa ni pamoja na ulaji na unywaji, ugumu wa utafutaji, shida zinazotuzunguka katika jamii zetu, nazo zinaweza kuwa ni chanzo kikubwa cha kusababisha mawazo yasiyokuwa na majibu, yani stress, ambayo baadaye ndio inaleta matokeo ya kinga za mwili kushuka. Tunapoingia kwenye tiba ya jinsi ya kuongeza kinga ya mwili, nianze na vitu vyetu vya nyumbani. Najua wazi kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakidharau baadhi ya vyakula kwa kuhisi kwamba pengine faida yake ni ndogo. Vyakula vinavyoongeza kinga ni vyakula vya asili tu. Ninaposema vyakula vya asili, kuna wengine wanaweza kaniuliza ni chakula gani ambacho sio cha asili. Na kwa bahati mbaya kuna wengine anapopata matunda, yeye moja kwa moja najua ni ya asili. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, niweze kueleza kwamba yapo baadhi ya matunda sio ya asili. Na nitakueleza ni kwa nini nasema sio ya asili na wakati ni matunda na umeyachuma kwenye mti. Matunda ya asili hayo ndiyo yanaweza yakakusaidia kuimarisha kinga yako ya mwili. Lakini vivyo hivyo tukichukua quote ya statement ya Dr. Sebi kutoka Marekani, aliweza kutufafanulia vizuri pia vyakula vinavyoweza kuhamasisha kinga ni vile ambavyo vina wingi wa alkaline. Nadhani kwa watu wa sayansi wananielewa vema, lakini vyakula vya kuepuka ili kuhakikisha kwamba haudisturb kinga ni vyakula vyote vyenye asidi. Alkaline food is good, yani nzuri kwa ajili ya kuimarisha kinga. Acid food, yani vyakula vyenye asidi vinakuwa sio vizuri sana kwa matumizi ya binadamu. Vyakula hivi vyenye alkaline ndivyo hivi vinavyoambatana na matunda ya asili, mboga za majani za rangi ya kijani kibichi. Hizo mboga za majani zilizo katika asili ya mfumo wa mayai ya samaki, kama tunavyozungumzia habari ya broccoli, Brussels and cauliflower. Vile mboga mboga ambavyo viko kama mviringo alafu vinakuwa kama na mayai ya samaki vya rangi ya kijani. Zile ni mboga mboga ambazo nazo ziko vizuri katika habari ya kinga. Matumizi kama ya matunda yenye utamu wa uchachu, limao, nanasi, maembe, ndimu, zabibu zimeshinda na kufanya vizuri kwenye habari ya kuimarisha kinga ya mwili. Lakini vivyo hivyo vyakula ambavyo vinapunguza kinga ya mwili kwa kiwango kikubwa ni matumizi ya pombe kupita kiasi, ambapo tunaposema pombe kupita kiasi nilijaribu kufafanua. Kuna watu ambao wamejitahidi sana kuacha pombe wameshindwa, lakini niliweza kuwaelezea mfumo wa taarifa kutoka WHO ambayo itaweza kusaidia basi utumie pombe itumike kama kimea ikiwa umeshindwa kuacha kabisa, ambapo wao wanaelezea mwanamke anastahili kwa siku moja atumie pombe uniti 3 tu zisizidi, Lakini kwa upande wa mwanamume basi atumie uniti 4 na zisizidi. Sasa kama mwanamke umezidisha uniti 3, basi jua kwamba pombe hiyo itakuathiri na inaweza kuwa ni moja kati ya vitu vitakavyokusababishia kushusha kinga. Lakini vivyo hivyo mwanamume ukizidisha uniti 4, basi jawabu lake ni kwamba pombe hiyo inaweza ikakuathiri na ikakusababishia kushuka kwa kinga yako ya mwili. Uniti tunazipataje? WHO wameweza kutupatia kanuni ya jinsi ya kupata uniti za kinywaji unachotaka kutumia. Maana wengine wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba okay, unapozungumzia uniti 4, habari gani kuhusu wale wanaotumia pombe kali? Habari gani kuhusu hao wanaotumia bia ya kawaida? Niweze tu kukueleza mpenzi mtazamaji, kwa wewe ambao unatamani kujifunza, formula ya kutambua unit ni simple tu, yani ni nyepesi. Unachukua ujazo wa ile chupa iliyo na kilevi husika, unazidisha na kilevi, yani ile alcohol volume, unazidisha kile kilevi kilichoko ndani ya hiyo pombe, unagawia kwa 1000, jibu utakalolipata ni unit. Naomba tukalkulate bia yetu ya Kitanzania ya kawaida ambayo ni hii Safari Lager. Bia ya Kitanzania milizi zake ni ujazo wa milizi 500, lakini kilevi chake ni 5.0. Tunaposema 5.0 ni ile alcohol. Sasa unachukua ule ujazo ambao ni 500, unazidisha mara mbili, ambayo ndo unazidisha mara 5 ambayo ni kilevi, halafu unagawanya kwa 1000, ambalo jibu utakalolipata utapata ni 2.5, yani utapata 2.5, ambapo maana yake ni kwamba hizo 2.5 ndizo unity kwa bia moja ya Safari ambayo ina ujazo wa milizi 500, ina kilevi cha 5.0 alcohol. Maana yake ni kwamba ina unity 2.5. Kwa hiyo kama utakunywa Safari mbili, my friend, uko kwenye unity 5 ambayo haruhusi mtu yeyote kutumia unity 5 kama atakuwa anatumia tu kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya afya.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.